Ndiyo, kipi bora kati ya shetani aletaye habari njema au malaika aletaye habari mbaya? Hujanielewa, usijali. Karibu kwenye kipindi chako bora cha Sauti ya Mafanikio na John Mabanzo, Mr. Susan. Na ujumbe wa leo ni kuhusu umuhimu wa maandalizi katika kuvutia fursa, pesa na watu. Tunasema maisha hayatoi kile unachokitaka, maisha yanakupa kile unachojiandaa kukipokea. Watu wengi husema nikipata fursa nitabadilisha maisha yangu, lakini ukweli ni kwamba fursa haiji kukuandaa, fursa inakuja pale ulipojiandaa. Maandalizi ndiyo lugha ambayo fursa inaelewa. Kabla ya pesa ijaja kuna nidhamu, kabla watu hawajakutafuta kuna tabia, kabla mafanikio hayajakutambua kuna kiwango cha maandalizi ulichofikia. Unaweza kuwa na kipaji kikubwa, lakini bila maandalizi kipaji hicho kitabaki kuwa ndoto tu. Unaweza kuwa na maono mazuri sana, lakini bila maandalizi maono hayo yanabaki kuwa mawazo tu. Maandalizi yanakufanya uaminike. Watu hawakuamini kwa sababu unaongea vizuri, wanakuamini kwa sababu umejiandaa vizuri. Unavyozungumza, unavyoishi, unavyojibu changamoto mbalimbali, vyote hivyo vinaonyesha kiwango chako cha maandalizi. Pesa inapenda watu walio tayari, inapenda watu wanaojua kuitunza, kuikuza na kuiheshimu. Ndiyo maana pesa haikai kwa mtu asiyejiandaa, hata ikimjia humponyoka tu. Fursa pia vivyo hivyo.